Hajarudi. Amekusudiaje lakini jamani huyu? Watu akifanya shughuli zake. Mtihani. Mwanamke apita kwa yeye akazungumza.
Kake kake kake. Nakwambia siku hizi nataka jua likitua uje hapa tupige mchele. Mke wangu.
Shemegi mcheleo.
Mchele huo. Sasa linalobakia nkuzika mboga na lazima kitoeleo mchele kwa kununua.
Sasa hakuna mna shilingi ngapi mchele?
Shilingi 95 huo.
Mbajaji?
Mbajaji vipi?
Mume wangu mbajaji.
Huu sikiliza nikwambie. Huu sio mchele ule ujao wewe ukija ukisonga roho. Huu mchele huu ukiuja wanyuka huu.
Hata uniunge kama mpira wa baskeli. Nakwambia vipi mimi sijawahi kuona siku moja. Kilo cha 25 huyu ndio 95.
Hiyo ndio bei.
Mie nakupa pesa za kununua kilo 50. Nataka pesa zangu zilizobaki au mchele sitaki. Halafu unipe na risiti.
Sasa nikuulize wewe hasa, wewe hajayo ni mchele au risiti?
Haja yangu ni fedha lakini risiti iwepo kwa sababu atakiwa ukinunua kitu udai risiti.
Sikiliza wewe, kwani kungeuka mtu kwa jamaa karatasi wewe? Baada ya kupiga mchele wewe unataka risiti. Risiti gani?
Risiti na muhimu mume wangu nikinunua ile kilo moja. Basi nadai risiti.
Jamani, sikilizani.
Uliona ile?
Kwani nyie muniita hapa penu mje mwasikilize msemapo tu?
Ah? Unajua maana jamaa?
Sikiliza.
Mwinyi, huyu ana akili kuliko wewe. Huyu ni mtu mke lakini ni wa kupigwa mfano. Wewe mtu mume basi tu ndani ya nyumba.
Sikiliza. Wewe unipokea, huyu ni mke wangu, msifue vipi?
Usiniongeze kidole. Sekunde wangu. Sekunde wangu awena simama na msimamo huo huo.
Sadakta.
Mwenye ujinga nguo ukivua yakukaa. Na ukiwa huru.
Wataka nitukane.
Sikutukani, yaonekana mpaka leo wafanya mambo aidha kwa kutokujua au wabahatisha au sijui una matatizo gani. Mpaka leo mwenye hujajua umuhimu wa risiti kwenye nchi hii.
Sikiliza, watambua muhimu wa risiti ni hao hao waziliao. Mimi nakutambua vipi? Hiyo risiti hasa kwangu ina faida gani?
Sikiliza nikwambie, risiti ni haki yetu sie, kwa sababu sie tunatakiwa tuwe walipa kodi, na kwa utaratibu mlipa kodi ni huyu mtu wa chini, mie na wewe ndio walipaji wa kodi, na ikiwa hatutalipa kodi nchi hii, mbona maendeleo yatachelewa kupatikana?
Ni kweli.
Ni utaratibu naye kwa tunatakiwa tufuate. Sasa kwani ni huu mpinzani kwa jambo hili? Halafu wewe wasema, waweza sema kwenda hospitali kunkosa dawa, waweza kwenda kusema barabara ina mashimo, waweza sema sijui skuli hakusomwi. Kumbe wewe mwenyewe huanzi kulipa kodi tukapata maendeleo ya nchi, walaumu vitu utakavyo. Haiwezekani hivyo.
Alafu shemeji sikiliza. Mie ninunuapo kitu kama sijapewa risiti sikubali. Kuandika jina langu pale na namba yangu ya simu napata zawadi mwisho wa mwezi. Tena sitaki risiti yangu na nataka za kielektroniki hizi. Ehe, uliona?
Sasa kuna mambo mawili Mwinyi haya huyajui. Jambo la kwanza, huyu wanyima haki na fursa kama mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu huyu ana utamaduni wa kulipa kodi. Na ZRA ikiwa una utamaduni wa kulipa kodi, wana utaratibu wao kila mwezi walazimu wakupe zawadi, kwa sababu wewe unalipa kodi nzuri. Waweza kuja TV kama vile liingia ndani ya nyumba, kumbe kwa sababu gani? Walipa kodi.
Si walipa pesa.
Jambo jingine la hasara, Waswahili wasema vipi? Maji ya kifu usisimizi kwa kininkondo. Shilingi 30,000 utakayokuja pigwa faini ikiwa hulipi kodi, huwezi ilipa, utakuja ichukua kwa ile.
Asubuhi ulipe umchukue mke wangu.
Nakwambia utakuja ichukua. Hata kwa wako tena atakuwa wangu, kwa sababu wewe utakuwa hapa. Utakuwa itumikia sharia. Nakwambia hivyo.
Tena ajua kama leo ni siku ya sherehe ya furaha na shukrani kwa walipa kodi. Misali na hivi mie nenda maana na risiti zangu hoja pale.
Ngoja kwanza, mbona kila mtu kama nizoga kama hariri mataka mnipate?
Kwa sababu wewe wajifanya mpinzani, lakini watakiwa ujue hao viongozi wakubwa wa nchi hii kuanzia rais, makamu wa kwanza, makamu wa pili, na hao watu wa tutoe risiti, basi na wao wadai risiti, itakuwa wewe. Sema
Kama hapa Kachara leo kunizindua. Kachara mke wangu, lile banda langu la kuku lile. Na mimi nitakapita huko Zederae, nikapata.
Kwa hizo riziki. Mkipato ni jogoo ushingo nikimuuza, naandika jogoo kishingo na mayai manne. Mtu nampa riziki. Unaniona? Na hivi sasa mchele na uchukua huo. Nda huko huko akanipe riziki yangu. Enipa riziki, mchele na maisha mwenyewe alipa pesa zangu. Hakuna nyingine ya kufanya.
Kama mie natoka nakimbilia huko misali.
Basi wewe nenda utakuja nipata kutokea huko.
Kashakubali.
Kuja